Mtoto wangu hana makucha yoyote. Ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri. Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe. Ferit.
Naam.
Sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi tu. Basi inatosha sasa na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama kuna pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi. Kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh? Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana. Utaganda huu sasa. Kono huo. Njoo mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah. Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Sam kichogo wangu safi sana. Badilika. Au. Haya, mna shida gani? Tuna nyumba WhatsApp nione kwanza. Nikiona nitakuja kulipia sasa hivi. Sikiliza bwana wewe. Nataka nyumba yenye kila kitu, sawa? Nataka iwe imejitenga, ijitegemee umeme na maji. Sitaki kucheshea na watu. Na pia sitaki kukaa na baba mwenye nyumba. Tutakosana sana bwana. Sawa? Kwanza wewe hujui unaongea na nani hapa? Unaongea na moja kati ya familia kubwa sana hapa Istanbul, familia ya Shanli. Sawa? Unatakiwa kufanya kama nilivyokuelekeza, sio vinginevyo.
Kazim Bey, kuna tatizo.
Oh. Kuna nini kwani? Kuna nini? Hawa ni wakina nani? Kitu gani kinaendelea? Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako haiko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nataka jiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu, kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani, au unataka nini? Hivi wewe mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku? Unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale.
Toka haraka basi. Kama kwenda dukani huwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi ziko na mafuta wewe. Huo uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep.
Nini?
Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa unaenda huko kufanya kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika.